Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Wao watambulishe saa 9 sana. Sisi tunatambulisha, sisi tunajiamini. Sisi tunajiamini ndio maana tunatambulisha mchana kweupe, kila mtu akiwa anaona, sio kila mtu anaamka asubuhi anakutana na habari fulani. Tutambulishane mchana, kama tujadili mchana. Usiku ni sehemu ya kulala, sio kuanza kupirikishana mitandao. Kwa sisi tunajiamini, wao wenyewe wanajua wanatambulisha vitu gani. Wanatambulisha vitu gani. Kwa hiyo mimi sina mashaka. Waendelee tu kutambulisha saa 8 usiku, saa 9. Bado tutakutana tu kwenye ligi. Wajue tu kwamba walilipia kodi ya mwaka mmoja, kodi yao imeisha, baba mwenye nyumba anarejea kwenye mjengo wake. Tukutane msimu 2022 2023. Kwa hiyo walilipia kodi ya mwaka na imeisha. Waambieni kwamba kodi yao imeisha na imeisha mwaka huu, msimu 2020 2020 2021 2022 umeisha. Kodi yao imemalizika. Kwa hiyo mpangaji ni mpangaji tu. Mwenye nyumba akisema sasa hapa huwezi kukaa, usiwashe umeme, huwezi kuwasha umeme. Kwa sababu sisi ndio wenye nyumba. Kwa baba mwenye nyumba anarejea kwenye mjengo, mpangaji anabidi akatafute sehemu, arudi kwenye nafasi yake kama mpangaji, arudi kwenye nafasi yake kama wapangaji wengine ambao wanaendelea kupanga kuanzia nafasi ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hiyo tuliwazima tu na tuliwapa kwamba kifurushi walichokiweka kilikuwa ni cha mwaka, kimemalizika. Wenye mji na wenye nyumba wanarejea wenyewe.
Sasa kulikuwa na story kwamba Simba wamemsajili Manzoki, lakini kuna watu wanasema Manzoki hajasaini Simba tu, alikuja Tanzania kutembea na amerejea kwao Uganda. Huyu ni mchezaji bora Uganda na mfungaji bora Uganda.
Ana tuzo 5 kaka. Weka hiyo, ana tuzo 5.
Ana tuzo 5.
5 kaka, 5, 5.
Wale wanaosema amekuja kutembea Tanzania,
Ndugu yangu bwana, sisi tutajua kama amekuja kutembea hajakuja kutembea. Tutajua, mbona muda umebaki mchache. Si ni kesho kutwa tu Simba Day hii hapa. Kesho kutwa tu ni siku ya nini inaitwa kesho kutwa tu tunacheza ngao ya jamii. Kwa hiyo tutajua kama Manzoki amekuja kutembea ama amekuja kuzurura. Tutajua. Muda utaongea mbona? Si nimekwambia bado wachezaji wanne hawajatambulishwa. Muda utaongea. Ukimtaja Manzoki sema mchezaji bora Uganda ambaye ameondoka na kitita, ameiba tuzo nzima. Yaani yule wakati anabeba zile tuzo, kilikuja kumsaidia kubeba. Ameondoka na tuzo 5. Kwa hiyo wakumbusheni tu, tutajua kama amekuja kutembea ama vipi. Sisi hatuna noma shehe, sisi hatuna noma, tumetulia, yani tunawaangalia tu jinsi gani wanatapatapa. Yeah, wao wanasajili kwa miemko, sisi tumetulia, sio shida zetu hizo. Mambo madogo sana hayo.
kwa amechukua tuzo nyingi kama walivyofanya Young Africans.
Sasa Yanga na yeye, sasa wewe fikiria, sisi misimu minne tumechukua tuzo sijui karibia ngapi. Mchezaji bora anatoka kwetu. The MVP anatoka kwetu. Beki bora anatoka kwetu. Top scorer anatoka kwetu. Yaani sisi ni manyamanyama, tunabeba vyote. Sasa hao top scorer hola. Nani wamempa sema jamaa yule. Kwa mayele hamna amepata. Amepata goli bora. Tena kapewa tu. Kama goli la tikitaka, kuna jamaa mmoja alifunga mbaya ya kwanza, alifunga goli la tikitaka haja angalia hata goli. Na likawa goli, kapewa tu. Kapewa. Sisi waga tunachukuaga vitu vyote, yani sisi ndo timu pekee ambayo tukiamua kukusanya hizo ni vitu wao wamechukua, wanaona ajabu, wanaona nini. Kwa sisi ni vitu vya kawaida. Yani ni sawa sawa na mtu kwa, yani unajua kuna nyumba, familia, yani ubwabwa mpaka siku ya sikukuu. Lakini kuna wengine wali kila siku, yani mtu anakula wali kila siku. Kuna yule anasemaga juu kupika ugali. Sasa mtu kama huyo rafiki yangu inakuwa ni balaa. Kwa hiyo sisi ni vitu vya kawaida. Yani tuzo sisi tukiangalia matuzo ya wachezaji wetu waliochukua ni mengi, yani sisi tunachukua na wala hatufanyagi hivyo vitu. Kwa sababu naona the bullshit ni vitu vya kawaida tu ambavyo vinafanyika. Tumeshazoea. Tunataka vipi? Anataka tuone mchezaji wetu amechukua MVP, ufungaji bora mashindano ya kimataifa. So ndani tushafanya sana hivyo na wewe ni vitu vidogo, na ndio maana Shimanula sasa hivi anakuambia kutangazwa goalkeeper bora yeye, sasa hivi sio story, haishtui. Yaani jambo tu la kawaida, anataka kutangazwa goalkeeper bora kimataifa zaidi. Yeah.
Umelala saa 9 asubuhi unaamka unamkuta Aziz Ki ndani ya njano na kijani. Unaamini ni mchezaji ambaye atakuja
Kucheza Uingereza sio shida. Umecheza Uingereza umefanya nini? Swali la msingi. Goli ni moja. Ana kipi kikubwa moja kakifanya? Na benchi limemsugua mpaka kaenda kuuza samaki. Kama wanabisha, mimi na clip ya jamaa akiuza samaki. Yaani kama wao wanabisha, mimi ninayo clip. Jamaa anauza samaki, Diglimana anauza samaki. Kwa hiyo yule jamaa aliachwa na timu yake, akakosa timu, akaambiwa kuingia kwenye soko la samaki. Kwa hiyo ikabidi papatu papatu huku na huku huku na huku ili tuonekane kwamba tumesajili mchezaji amecheza sijui Ulaya sijui wapi. Acha tumfanyaje? Tumchukue kijana nanio mzee mwenzetu aje kidogo atietie nguvu. Lakini sijui, acha tuone. Na tunajua wazee wa dakika 45 kuanzia miaka 45 pumzi kwao inakuwa ni shughuli kidogo. Mimi sijui mchezaji gani, lakini ninachojua ni kwamba usajili wao mimi haunitishi. Naona tu ni vitu vya kawaida. Wote waliosajiliwa hamna hata, yani hao wachezaji wote waliosajiliwa, chukua huyo Diglimana, chukua yule Kambola, sijui Kambola, sijui Kombola, chukua, unganisha magoli yao, ukiunganisha magoli yao wale kwenye misimu yao yote ambao wamecheza, hawafikishi hata goli 10 kwa kweli. Kwa hiyo mimi hawanitishi, naona tu wanafanya vitu vya kawaida. So
kufunika usajili wa wachezaji wote wa ligi kuu msimu huu?
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785, 0787 537783 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.